Kwa haraka haraka tu ni kwamba tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni mzungu Simba amvizia beki Yanga, Martial sasa aipa mchecheto Man United na mastraika 10 waletwa Yanga. Habari nyingine katika ukurasa huu ni pamoja na Mesut Ozil sasa mtaikoma Arsenal. Tunakwenda moja kwa moja katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni El Clasico, Lionel Messi hahitaji hati hati kukipiga dhidi ya Madrid. Naachana na gazeti la Mwanaspoti na tunaangalia gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu hapa ni mwisho wa utabiri, waziri mkuu kujulikana leo alasiri, ataapishwa kesho Chamwino. Habari nyingine zilizopo katika ukurasa huu ni pamoja na ahadi ya Magufuli yaanza kutekelezwa, ni ya kunyang'anya mashamba viwanda visivyoendelezwa, ardhi wabatilisha milki mashamba makubwa 29 na vile vile viwanja 10. Ndani katika gazeti la Habari Leo kuna habari kuhusu uopoaji ambapo uopoaji waliyefukiwa ndani ya mgodi wa Nyangalata umeanza. Unaibu spika pia kuna habari zake ambapo mgombea naibu spika kupitia CCM ahidi uadilifu bungeni. Na kwenye habari za michezo ni Simba imetangaza rasmi kuachana na Pape Ndaw na Simon Sserunkuma. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo ambapo ni kama tulivyokwisha kuwafahamisha kwamba Simba yawetema rasmi Ndaw na Sserunkuma. Samatta aumizwa kisago cha 7-0 na mikoa 10 yajitosa kikapu Taifa. Habari nyingine ni pamoja na Simba waifungia kazi Azam FC na Balotelli afanyiwa upasuaji. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunapata gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu waziri mkuu huyu hapa. Na kuna picha kama tunavyoziona hapo za Bwana Majaliwa na Bwana naibu aliyekuwa naibu waziri wa Nchemba, Mwigulu Nchemba. Vile vile tuna habari kwamba Ukawa wamtisha Magufuli, wamtaka asiingie bungeni akiwa na Dr. Shein, na vile vile Zanzibar wampa sharti aende na Maalim Seif. Mengine yaliyomo ndani ya Tanzania Daima ni pamoja na bomoa bomoa ya tikisa da na Mbwana Samatta afunguka kipigo cha Taifa Stars. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa Tanzania Daima ambapo Samatta afunguka na nyingine ni Kili Marathon yazinduliwa kwa onyo. Pape Ndaw Sserunkuma watemwa Simba. Tunaangalia gazeti la Nipashe hivi sasa ambapo habari kuu ni Ukawa wawekea zuio Magufuli Shein bungeni. Wanasema dalili ya umoja wa katiba ya wananchi Ukawa kususia bunge zimeanza kuonekana baada ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kumwandikia spika. Vile vile waziri mkuu ni Kassim Majaliwa, ni swali ambapo linaulizwa na mhariri wa gazeti hili la Nipashe. Msaidizi wa Jecha ahojiwa polisi na waliofukiwa mgodini waanza mazoezi. Tukirudi hapo juu kidogo ni kwamba Dr. Tulia Ackson anena, anasema ninastahili kuwa mbunge, sijapandikizwa na serikali kuingia bungeni. Vile vile kuna habari kuhusu bomoa bomoa jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa wa mwisho, Taifa Stars ilikosa umakini na nidhamu, imeondolewa kwenye mashindano ya kusaka tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia 2018 nchini Urusi. Sserunkuma Ndaw watemwa Simba, Kiongera arejea kikosini na nani kupigwa bei Bale au Ronaldo. Na mwisho kabisa ni soko la filamu la mkimbiza Davina. Tunaachana na Nipashe na hapa tuna gazeti la Mwananchi. Habari kuu ni Ukawa walianzisha tena bungeni, wahoji uhalali wa Rais Magufuli kuhutubia bunge bila kujua nani rais wa Zanzibar. Na vile vile kuna habari Kuhusu wasomi waamini Ndugai atamudu changamoto. Nyingine ni pamoja na mali za waliookolewa zilirithiwa na ndugu, na mama mzazi amchoma mwanaye kwa maji moto. Hukumu kesi ya Ponda sasa ni Novemba 30. Habari nyingine ni kwamba Sugu aongoza kura za wabunge uchaguzi mkuu, na katika ukurasa wa pili jibu la waziri mkuu lipo ukurasa huo. Stars yarejea kipigo cha 1945, Tanzania imetolewa. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ambapo habari kuu ni Stars yarejea kipigo cha 1945 na Simba watupia virago Ndaw na Sserunkuma Kiongera ndani. Na sasa tuangalie gazeti la Uhuru ambapo habari kuu ni kimeeleweka. Dr. Magufuli ategua kitendawili cha waziri mkuu, Spika Ndugai kupokea jina lake, siri nzito ya tanda. Pia tunaona mawaziri wakuu kuanzia hapo mwaka 1962 hadi mwaka 2015. Ukawa wajipanga kususia bunge na serikali yatoa siku 30 kwa wasioendeleza viwanda. Dr. Tulia anasema sitailinda, nitaisimamia serikali. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru, habari za michezo, Msenegal Simba atimuliwa, na nyingine ni habari kuu ikiwa ni picha ambapo habari picha mshambuliaji wa Brazil Willian akimtoka beki wa Peru Christian Cueva katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia 2018. Na sasa tuna gazeti la Zanzibar Leo ambapo kesi ya rufaa Zanzibar kunguruma Novemba 27, zimo za MV Spice Islander na Sheikh Farid. Vile vile viti maalum vyazua balaa Chadema Zanzibar. Dr. Mwinyi Haji anasema takwimu sahihi kuchapuza maendeleo. Waathirika wa mvua kupatiwa maeneo salama. Na tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Zanzibar Leo, Zanzibar Heroes yaenda Ethiopia, Dr. Shein aitilia ubani ikalete kombe. Wamebana wameachia, ni habari nyingine iliyopo katika gazeti hili. Na Brahimi akina Samatta ni wa Ulaya. Tunamalizia na gazeti la Umma Tanzania ambapo Magufuli hatari tupu, avunja rekodi ya usiri, waziri mkuu kitendawili na waziri wapya mafichoni. Karibu Dr. Magufuli la Zanzibar linatutia doa. Jecha wa ZEC kuburuzwa mahakamani Zanzibar ndio swali lingine. Na ukawa msikate tamaa, cheche itawasha moto, ni habari zilizopo ukurasa wa 4.